Tunaendelea na GumzoLaSato hii leo tukizungumza na wanaume studioni na tunauliza kwa nini jamani wanapigwa na wake zao. Dan, kuna watu hapa wanasema jamani Dan, tuambie ukweli, labda ulikuwa na mpango wa kando ndio maana ukachomwa na acid, kwa sababu sioni kama tu mwanamke anaweza kukuchoma kwa sababu ya vile ulikataa chukue bidhaa za mtoto.
Okay, sikuwa na mpango wa kando kabisa.
Una uhakika?
Sikuwa na mpango wa kando. Yeah.
Na hii kazi yako ya kuwa polisi, wajua pia nyinyi polisi kuna vile watu wengi wanaogopa kwa sababu wanasema mko na roho ya unyama. Huyu mke wako huko umemwonyesha vituko?
Ala, sijai muonyesha vituko. Mi si mtu wa vituko. Polisi si huwezi generalize.
Naam.
Of course, kuna wale wako na vituko lakini si wote. Kuna polisi wale wazuri na kuna ile small percentage wenye unaweza sema wako na vituko.
Naam.
Yeah.
Kadzo na John, labda tuingie sasa kwa undani kabisa kwa sababu kisa cha Dan ni tofauti. Kuna visa vingi ambavyo vinafanya wanawake wakawapiga waume zao na kuna wao wanaume walevi. Na sitaki kutaja maeneo. Kuna wanawake ambao wanasema jamani, Frida, mimi asubuhi naamka naenda kutafuta. Mwanaume wangu yeye akiamka anajua tu mangweni kwenda kunywa pombe. Akirudi jioni anataka apate chakula kwenye meza. Atapata vipi chakula kwenye meza kama hawajibiki kama mwanaume? Sasa hao wanaume kama hao John wasishtuliwe kidogo?
Ah.
Ndio apigwe.
Lakini kwa sababu wajua pia kuna wanaume ambao wanapiga wanawake, wanasema wanawake hawajibiki.
Lakini sio lazima upi nini upi.
Sijasema ni lazima, nauliza tu haki ya huyu mama ni gani?
Kwa nini asikae chini na mwanaume yake?
Wafanye nini?
Waongee
Na kama ameongeleshwa hasikii
ngapi? Wameongea mara ngapi?
mara nyingi.
Iko wapi?
Hey, leo ni leo.
Alete kwa
Wanawake wapo.
Mimi chenye unaongea ni kama yani mwanamume akifanya makosa apigwe.
Sijasema hivyo Kadzo.
Si kama kuadhibu, yani tuseme adhabu mojawapo ni kupigwa. Lakini hata wanawake wako bwana hawana nafasi hata na watoto, hawana nafasi na waume zao, na wamo humu humu. Unajua haya mambo yanaenda kote kote mwaka, na ndio maana huwa nakwambia ukiniona nimekanya wanawake ujue wana makosa, na ukiniona nimekanya wanaume wana makosa.
Ndio.
Mimi sipendelee upande wowote, maanake sote sisi ni wanadamu.
Kadzo, sisemi kwamba wanaume wapigwe.
Kuna yule mwanamke ambaye anang'ang'ana kabisa mwanamume, na akifika nyumbani mkewe hayuko, akiingia glasi alipoiacha iko pale pale.
Naam.
Wameniongelesha wengi sana na wameoa wanawake. Sasa hawa ni wanawake ni vikwerekwekwe, na hawa wanaume wako wanaume na magumegume wako.
Na hawa wanaume.
Ikiwa mumeo wewe aliyekuoa na anakujua, mnalala kitanda kimoja, huwezi kumketisha ukamwongelesha, wenda muongelesha jirani akuelekeze nyumba yako.
Na kama hasikii,
Wewe ni mwanamke, wewe ni kiperepepe.
John, unasemaje nao wanaume ambao ni walevi? Kwanza wazungumzie kwa sababu wako.
Umekanyagia tu wanaume walevi, hata wanawake walevi wako,
Leo tunazungumzia wanaume. Tuzungumzie wanaume.
hata wanawake.
Unataka hebu tuseme hivi. Si hata kitambo wasee walikuwa wanakunywa pombe?
Lakini ilikuwa kiasi.
Hapana, hata ya leo ni kiasi tu.
Si kunywa pombe kutoka asubuhi mpaka jioni. Kiasi ambao hufanyi kazi.
Unajua pombe ni dawa, jambo la kwanza.
Ya nini?
Pombe ni dawa, pombe ni appetizer. Unasikia? Lakini inategemea ni pombe gani mwaka.
Pombe gani ongelelea ambao ni appetizer?
Wataka nijulikane ni mlevi. Sasa huyu, acha turudi huko kwengine bwana, tuachane nako. Jambo ambalo huyu babu alikuwa anajaribu kulitenganisha na mkewe ni ile mawazo ya mwanawe na mke karibu, mawazo ya mama na mtoto. Ndo akamkataza zile nguo asizibebe. Visa vishakuja kwangu, nishatimiza watu wengi sana, nimeshahudhuria waliofiliwa na watoto. Na mara nyingi wanamwambia yule baba, kazana ama pita mbele, kachukue zile nguo zote uziweke kwa suitcase moja uzifiche, usizipe. Manake Mungu siku kesho tena mtapata watoto. Sasa akajua huyu mke wangu akizibeba zile nguo aende nazo Nakuru, bado atamkumbuka huyu mtoto. Sasa akafanya ile heshima ya kumkataza. Hakufanya makosa. Ni sawa kama mkeo, kama mumeo ana makosa, kwa nini huna uhuru naye?
Sijasema amefanya makosa.
Ukiwa unasikia njaa, si wamwambia mumeo unasikia njaa? Si wamwambia?
Mme wangu leo hujanipakata vizuri, nipakate mme wangu, si wamwambia?
Lakini labda kuna wanaume wengine Dan, sawa, najua.
Mbona akikukosea humwambii kama mme wangu nimekosea? Hapo hatutaelewana, manake unataka
Ngoja kidogo Kadzo, lazima tuelewane kwa sababu kuna wanaume wengine, na msijifanye kwamba hamjui.
Haya.
Na John nataka utokeze wazi, kuna wanaume wengine ambao hawasikii mwanamke akiongea, hawasikii kabisa.
Manake sanjaki maziwi viziwi
Tuwafanye nini? Dan, wasemaje?
Okay, ujue mara mingi wanawake ujue kuna kuongea ile kukuwa na conversation na kuna ile kupiga kelele.
kupiga kelele. Asante.
Sasa lazima ujue kuongea. Wengi hawaongei, wengi sasa ni kelele. Na huwezi piga kelele uassume unaongea. Hapo ndio hata huyu mwanaume hata kusikiza. Lazima ukuje chini, mkae chini muongee, mkuwe na conversation. Isikuwe ni kelele. Alafu umeongea jambo ingine la wanaume kunywa pombe. Nimekutana na wanaume wengi, niko na shirika ya kusaidia wanaume. Wengi wameamua kukunywa pombe, yani imekuwa ni kama coping mechanism, sababu hata hiyo nyumba haikaliki. Mwingine anajua akienda kwa nyumba anaenda kuchapwa. So wameamua acha nikunywe, niende nikichapwa, nichapwe hata nikiwa mlevi sita feel ile uchungu.
Lakini Dan, John Kadzo, ndo ifikie hapo, ilianza wapi msingi?
Kukosa kuelewana.
John. John, mbona umenyamaza?
Si nyamazi, bado nasikia. Lakini nataka kusema hivi. Haifai kamwe ionekana kwamba mwanamke anapiga bwana yake.
Ndio, hata vice versa.
Hapana, kama
Unajua mwaka
Kwa hivyo wewe wasema mwanamke apigwe,
muliona nani ilisemekana ni kichwa ya nyumba.
Lakini kichwa haufai kupiga.
wajua mwaka
Kichwa ya nyumba, nani ni kichwa ya nyumba?
Kichwa ni mzee, mimi ni shingo.
Wewe ni single. Kwa hivyo nani yako juu?
Mimi ndio shingo, niko juu kwa sababu shingo mimi ndio nafanya kila.
ha?
Hapana.
Oh, na kama shiko na
Ngoja, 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 ngoja.
Hapana.
wazimu nini?
Hapana.
Ngoja ngoja mwaka nikwambie.
Ngoja, ngoja kidogo Kadzo, sijapata hoja yake John.
Mpaka tuelewane.
John, unasema kichwa apige shingo.
Na kichwa ndio iko juu.
Kwa hivyo ampige.
Si ati watu wapigane mwaka.
Si ati watu wapigani, lakini hata kuna
Sisi hatuombi watu kupigana.
Kadzo, ngoja.
wakati kidogo.
Ngoja.
Sikiza, wacha niseme. Kuna wakati hata Biblia inasema mtoto ambaye unapenda unachapa kidogo.
Kwa hivyo basi mimi mke kama napenda mume wangu, mbona nisimchape kidogo?
Sio wewe.
Kichwa.
Wewe huna ruhusa ya kuchapa mwanaume.
Mtazamaji wangu sikubaliani nao na sijui unasemaje. Hebu ingia hapo katika mitandao yetu ya kijamii. Kadzo, tutachukua mapumziko mafupi.
Wajua, ngoja haya twendeni.
Ehe. Haya, sema hoja ya mwisho.
Lakini ngoja nikwambie. Mwanamume mara nyingine akikupiga sio ati kwamba amekuonea.
Oh.
Unaona? Saa nyingine anakuambia sio njia hii, shika njia hii. Na kesho akakuletea kupigwa kwingine bwana huwa ni kuzuri, si ati ni kubaya.
Oh. We.
Nyinyi ndio hamjui bwana.
Mtazamaji, sikubaliani na Kadzo, sikubaliani na John.
Kuna kofi, kuna
Tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi itakuwa tunazama kwa ndani. Kwanza sasa, hata mwelekezi wangu, fungua laini za simu tuzungumze na watu nyumbani, kwa sababu najua hawatakubaliana na Kadzo na John. Tuchukue mapumziko mafupi.